Halmashauri yetu tangu mwaka 2015-16 bajeti yake awali ilikuwa ni shilingi bilioni 2.2.02. Mpaka mwaka wa fedha unaisha, makusanyo halisi ilikuwa ni bilioni 1.4, sawa na asilimia 76. Maana yake unaona kuna asilimia karibuni 24 bado haijaweza kufikiwa. Si hivyo tu, katika mwaka wa fedha 2016-17 makusanyo ya mapato ya ndani, kadirio la mapato ya ndani ilikuwa ni bilioni 3.4. Makusanyo halisi ni takriban bilioni 1.2, sawa na asilimia 37. Ukijumlisha na ukizingatia makusanyo yale ambayo yalikuwa yamewekewa kwa maana ya kodi ya mabango ya majengo, ambayo kimsingi baada ya mapitio hayo na kadirio hilo, tozo hilo liliondolewa. Lakini katika mwaka wa fedha 2017-18 makusanyo makadirio ya mapato ya ndani kwa manispaa yalikuwa ni bilioni 2 kama bilioni 1 kama nukta mbili, sawa na asilimia 58. Kwa utaona katika miaka yote hiyo bado hatujafikia lengo la asilimia 100. Na ili tuweze kufikia lengo la asilimia 100 tunahitaji ushirikiano wenu kama viongozi wa kisiasa, tunahitaji ushirikiano wenu kama wadau wetu wa maendeleo hapa mkoani kwetu Kigoma, hususan Chamber of Commerce pamoja na wale ambao kwa namna moja au nyingine watu wapo katika maeneo ambayo yanastahili kusimamiwa vyanzo hivyo. Niombe sana na nitumie nafasi hii kuwasihi waheshimiwa madiwani, kwa namna moja au nyingine tumevyoendelea kujitolea kusimamia vyanzo vyetu vya mapato, lakini kuhimiza ulipaji wa kodi, basi tuendelee kutumia nafasi hii kuwasikiliza watu wa mada za leo ambao kwa namna moja au nyingine watatupa mbinu na njia ya kuweza kufanikisha kufikia malengo ya bajeti zetu zote tulizopanga katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Mwisho kabisa, ingawa sio kwa umuhimu wake, nitumie nafasi hii kuwashukuru. Leo tumeondokana na kodi ya majengo, kesho tutaondokana na kodi ya mabango, na kesho kutwa tutaondokana na kodi ya parking ya magari. Ni ukweli usiopingika kwamba tunaendelea kuziua hizi halmashauri. Kwa wale wahusika, naomba mfikishe salamu kule zinapofaa kufika kwamba tuna nia njema ya kuweza kuziboresha hizi halmashauri zetu, lakini kwa mwenendo huu tulionao ni wazi kwamba serikali yetu haina nia njema na halmashauri hizi au local government. Na local government ili iweze kuendesha ni fedha. Sasa tunaomba kwa namna moja au nyingine salamu zetu zifikie kwamba tunao nia njema, tunao kila sababu ya kuhakikisha serikali hizi za mitaa zinajenga. Lakini salamu hizi naamini viongozi wa Chama cha Mapinduzi watazifikisha kupitia nyanja zao huko. Mwisho kabisa nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwatakia mafunzo.